Tunao wajibu wa yale ambayo kamati yetu tumekuwa tukisema siku zote, tushuke sasa kutoa mafunzo kwa watendaji wa kata na vijiji. Ukiziangalia hizi kazi za maafisa watendaji wa kata, kama watazifanya vizuri kama inavyotakiwa, basi watakuwa wameshiriki kikamilifu kwenye TAKUKURU Rafiki, kwa sababu moja ya kazi yao kumsaidia na kumwakilisha mkurugenzi katika kusimamia maendeleo ya eneo lake na watendaji wengine katika ngazi ya kata. Na TAKUKURU Rafiki sasa inaenda kuangalia hizo elimu, afya, watu wa maji waliopo katika kata yako. Kwa kufanya hivyo, wakijua majukumu yao, wakifanya kazi kwa uweledi, wanaenda kupunguza mambo mengi, malalamiko, migogoro, mtu anataka mpaka aende TAKUKURU, atakuwa anamaliza pale kwa afisa mtendaji wa kata. Kwa hiyo kama tuna dhamira ya dhati ya kuzuia sasa, basi ni wajibu wa kuwasaidia TAKUKURU kuwahakikisha watendaji wa kata wanatekeleza majukumu yao. Na njia pekee ya kuwafanya watekeleze majukumu yao ni kuwapa mafunzo.
Programu hii, waheshimiwa wajumbe, ni maono ya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa inakuwa kwenye lile neno la kwanza, kuzuia rushwa badala ya kupambana. Na tunazuiaje? Ndio maana tunasema tunaenda kwenye ngazi ya kata kule chini, kwa maana kutoa elimu kwa wale wananchi kule wajue haki zao. Wananchi wakijua haki zao za msingi, inaondoa mianya ya watu kuwaomba rushwa, kwa sababu wanajua haki yao ni nini na wanakipata kwa wakati gani.
Tuna ari, tuna azma na tuna nia ya kuhakikisha kwamba rushwa inatokomea Tanzania. Sasa tumeona kwamba wananchi asilimia 92 wana kiu ya kutaka kushirikiana nasi. Tunadhani kwa programu hii wakishirikiana nasi na ninyi kama wadau muhimu, tunaweza tukapiga hatua katika eneo hili. Mwisho nishukuru kwa maoni na mawazo yote tumeyachukua na tutakwenda kuyafanyia kazi, na msichoke kutushauri, msichoke kutuelekeza, na lengo letu moja ni ustawi wa Watanzania.
Kazi iendelee.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.